Serikali imeanza kudefault. Kudefault maana yake nimekuja kwako nikope shilingi 1000, utanirudishia lini? Nitakurudishia mwezi ujao. Mnaingia mkataba, mnakubaliana na riba. Mwezi ujao ukifika unashindwa kulipa, ndio inaitwa default. Kwenye uendeshaji wa nchi, serikali ikidefault hata kwa siku mbili ni ishara mbaya sana ya uwezo wa serikali kuheshimu madeni ambayo inadaiwa. Sasa serikali ilikopa Benki Kuu hela nyingi tu, ikatakiwa ndani ya muda ilipe shilingi bilioni 212.7. Katika mwaka huu wa fedha ambao mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali anauelezea, serikali imeshindwa kulipa hizo fedha. CAG ameeleza vizuri kihasibu kwamba imechelewa kulipa, lakini ndio default kwamba ulipaswa ulipe mwezi Machi, mpaka nafunga hesabu mwezi Juni haujalipa shilingi bilioni 212. Maana yake ni kwamba riba itaongezeka na deni hili halitakuwa hili tena. Sasa kwa mujibu wa mkataba kati ya serikali na BOT, serikali inapaswa kulipa na serikali haijalipa bilioni 212. Namba 9 ni jambo ambalo tulilizungumza bungeni jana juzi. Tuliwaeleza ndani ya bunge kwamba tulihoji ni kwa nini wakala wa ndege za serikali ameondolewa Wizara ya Uchukuzi, amepelekwa Wizara Ofisi ya Rais Ikulu fungu 20. Sasa sisi kwa maoni yetu tunaona kwamba Ikulu inatumika kuficha ukaguzi wa manunuzi ya ndege, kwa sababu mpaka sasa hatujafanikiwa kuona ukaguzi wa manunuzi ya ndege. Na mnafahamu ndege zimenunuliwa mwaka wa fedha 2016, 15, 16, 17 na 17, 18. Na mwaka jana wale ambao mlikuwepo kwenye mkutano wetu tulizungumza kwamba CAG hajakagua manunuzi ya ndege. Manunuzi ni ukaguzi wa kisheria. PPRA lazima wafanye na CAG lazima afanye. Sisi tunaamini amefanya. Tunaamini PPRA wamefanya procurement audit ya 16 17 na 17 18 kwenye ndege. Sisi tunaamini. Lakini kwa sababu mwaka jana tarehe 8 mwezi Juni lilitoka agizo kwamba wakala wa ndege za serikali apelekwe Ikulu, ndio maana hatujaona hiyo ripoti ya ukaguzi. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba agizo lile kwa GN namba 252 ya mwaka 2018, agizo lile ni lengo la kuficha ukaguzi wa manunuzi ya ndege, ukaguzi wa kisheria kabisa, kwa sababu PPRA lazima wafanye procurement audit na CAG anatakiwa kisheria kubeba ile procurement audit, kuitazama na kuiripoti. Hatujaona kwenye hesabu za mwaka huu, kwenye taarifa ya mwaka huu. Kwa hiyo tunapaswa, na tumemtaka CAG, tumeeleza kwa kirefu sana jambo hili kwamba kwanza, kama haijafanyika, afanye ukaguzi maalumu wa fedha za umma shilingi trilioni 1 zilizotumika kununua ndege. Hatutilii mashaka umuhimu wa kuwa na shirika la ndege, lakini hizi ni fedha za watu. Serikali ni dhamana tu kwenye hizi fedha. Lazima taarifa yake ya manunuzi na ukaguzi wake, wala serikali siogope kuweka wazi. Kama imekwenda vizuri tutasema kudos, serikali imefanya kazi nzuri, 1 trillion zimetumika, kuna value for money, Ndege zimenunuliwa na zinafanya kazi. Tutaipongeza serikali. Lakini kama kuna madudu tutaisema serikali. Na sisi tuna mashaka sana na mafungu mawili, fungu 20 na fungu 30. Ile wizara ya Mzee Mkuchika ina mafungu mengi sana. Sasa mafungu mawili tunayaona yameanza kuwa kichaka cha kuficha maovu. Fungu 20 ofisi ya Rais Ikulu na fungu 30 Cabinet Secretariat. Kwa sababu kwa mfano juzi nilikuwa nasoma taarifa ya Mzee Mkuchika, tumekuta kwenye fungu 30 kuna hela bilioni 302 zimetengwa kwa matumizi mbalimbali ya kitaifa. Kila hela ya serikali inatakiwa iwekewe inatumika kwenda kufanya nini? Kama ni kujenga mashule, kujenga mahospitali, kufanya nini, kufanya nini. Lakini kuna bilioni 302 nasema matumizi mbalimbali ya kitaifa, fungu 30. Kwa hiyo tuna mashaka sana na kitendo cha kuchukua wakala wa ndege za serikali kuweka chini ya fungu 20 kunatupa mashaka zaidi. Kwa hiyo tumemwomba mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali afanye ukaguzi wa umma kwenye ile eneo. Lakini ukaguzi maalum. Lakini kama ukaguzi umefanywa, basi taarifa ziwe public, kwa sababu ni haki ya wananchi kujua fedha zao zimetumika namna gani. Na hoja yetu ya mwisho ni hoja ya mmeripoti nye taarifa ya CAG mambo mbalimbali, sijui polisi bilioni 16 za uniform, sijui polisi walitakiwa wafanyiwe mafunzo milioni 600 hayakufanyika, sijui kuna ukaguzi umefanyika wa hivi haukuwa na kadhalika. Sasa ukijumlisha zile hoja zote zile ndogo ndogo, unakuta CAG ameibua hoja zenye thamani ya shilingi bilioni 225 zile ambazo mmeziripoti, na hiyo ni kwenye kitabu cha serikali kuu peke yake. Hatujaenda serikali za mitaa, hatujaenda mashirika ya umma. Ni ukaguzi wa kitabu kimoja tu cha serikali kuu. Kuna hoja za ukaguzi zenye thamani ya shilingi bilioni 225 ambazo serikali haijaweza kuzijibu mbele ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa mahesabu ya serikali. Sasa sisi kama kawaida yetu hatuibui tu mahoja bila kutoa mapendekezo tufanye nini, kwa sababu ndio role ya chama cha siasa makini, chama cha siasa mbadala wa uhakika. Lazima muibue hoja na haya sawa, mmelalamika nini, majawabu yenu? Kwa tuna mapendekezo kadhaa, taenda haraka haraka, mtayasoma detail kwenye taarifa, sababu najua pia bado mna kazi zingine. Moja ni kwa wabunge wafanye kazi yao kwa mujibu wa katiba. Ukiangalia hii katiba hii, ibara ya 63 nadhani, kazi za wabunge ni tatu tu, tatu tu kubwa. Kwanza, kutunga sheria, ndio miswada ile na kadhalika. Pili, kuwakilisha wananchi. Tatu, kuisimamia serikali. Ni kazi tatu kubwa za mbunge ambazo katiba ibara ya 63(3) imeziainisha kwenye vipengele A mpaka E. Ni kazi tatu: kutunga sheria, kuwakilisha wananchi, kwa sababu haiwezekani Tanzania wote milioni 65, milioni 55 wakaja Dodoma, ndo wachache wanakuja, na tatu, kuisimamia serikali. Kazi ya CAG ni sehemu ya kazi ya bunge ya kuisimamia serikali. CAG anafanya kazi, anawapatia wabunge.
Na ndugu waandishi na wananchi ambao wananisikiliza, mzunguko wa uwajibikaji ni mwepesi sana. Tunakaa hapa bungeni miezi miwili, tunatengeneza bajeti, tunaipitisha na sheria, tunampa waziri wa fedha kazi mbili. Kupitia Finance Act tunampa kazi ya kwenda kupata mapato, na kupitia Appropriation Act tunampa kazi ya kuzitumia hizo fedha. Yeye akishafanya hivyo, tukishapitisha sisi, CAG anaenda kuangalia wametumiaje, wamekusanyaje na wametumiaje. Halafu anawaletea wabunge. Wabunge, mlipitisha Revenue Act, ile Finance Bill. Chapter 5 ya taarifa ya CAG sura ya 5 ni ukaguzi wa mapato. Mapato yenu yamekaguliwa hivi. Mmepitisha Appropriation Act, ndio lile kitabu lote, matumizi yenu ni haya. Bunge sasa linakaa kuangalia CAG ametuambia nini. Kwa nasaha yetu ya kwanza kabisa ni kwa wabunge, wafanye kazi yao bila kujali itikadi za vyama, kutimiza matakwa ya katiba ya kuisimamia serikali. La pili, tumeona dhahiri kwa ushahidi wa miaka mitatu ya taarifa za CAG kwamba tuna shida katika bajeti. Bajeti inayopitishwa na bunge si bajeti halisi. Serikali inaleta mapendekezo ya bajeti ambayo ni ya kuhadaa, inaitwa kubwa, mnaona bajeti kubwa, kumbe uhalisia sio huo. Na CAG amesisitiza hili pendekezo ambalo sisi tunalitoa kwamba tutunge bajeti ambayo ni halisi. Tatu, serikali itazame namna inatekeleza sera zake za kiuchumi, kwani tayari dalili zinaonyesha kwamba hali ya uchumi si nzuri.